William Ruto, mimi nikaulizwa, he is the best president in Kenya. In fact, that guy is not tribal. Unajua ni kwa nini? Huyu mtu kama ni kutesa watu, anatesa kila mtu. Unaelewa? Kama ni kuabduct, ana abduct kila mtu. Hataki kujua ni wa Homa Bay ama wewe ni wa wapi. Si ali abduct hadi Wakale. Kama ni SHA, haifanyi kila mahali.
Kama Ruto ni mbaya, afadhali amalize kuliko kuleta Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hiyo haiwezekani. Tuchague watu kwa sababu wako na hela ya kutuonga. Tunachagua watu ambao wako na integrity ya kuongoza taifa la Kenya.
Love is a beautiful thing. Usipokutana tu na fala. Mapenzi ni matamu sana. Usipokutana na mtu aliyechanganyikiwa na kwenye katika maisha.
William Ruto, mimi nikaulizwa, he is the best president in Kenya. In fact, that guy is not tribal. Unajua ni kwa nini? Huyu mtu kama ni kutesa watu, anatesa kila mtu. Unaelewa? Kama ni kuabduct, ana abduct kila mtu. Hataki kujua ni wa Homa Bay ama wewe ni wa wapi. Si ali abduct hadi Wakale. Kama ni SHA, haifanyi kila mahali. Kama ni kupora, anapora kila mtu, si ati anapora watu wengine. William Ruto tunakupendea hapo. You are not tribal at all. Huyu jamaa anawapenda nyinyi wote. Kama ni kututesa, si anatutesa sisi wote. Unaelewa? Tukiitwa wajinga ni sisi wote. William Ruto, wewe by the way you are a father figure. Wewe sasa uko na watoto wengi, you are treating us equally, si ndio? So William Ruto si ni mzuri? Si anatutesa sisi wote, anatubagua sisi wote, anatuabduct sisi wote, anatuua sisi wote. Hapo kwa nini mnasema huyu mtu sio mzuri? Ubaya ni akabague watu wengine, si ndio? Sio tribal. Huyu jamaa sio tribal. Ni vile tu anajipenda yeye mwenyewe. Unajua hapo tu. Na si ni one term. Hata atutesa si ni one term. Hata kama yuko tribal si ni one term. In fact, huyu mtu hata hafanyi maendeleo kwake. Hafanyi. Huyu mtu anatutesa equally. Juu kama saa hii si pesa ya exam ya student imerudishwa 15,613 ya watoto wote, si ati ya mtoto mmoja. Si SHA haiwork. What? Hebu nikuelezea my friend William Ruto, congratulations, ameweza kubalance. Huyu amebalance equation. Huyu jamaa sio mjinga.
Amefanya inclusion.
Inclusion ya kila mtu.
Ya kila mtu. Kwa mateso.
One time.
Sasa naweza oa kwa sababu Raila ashakufa. Na kama ni kuoa, mimi naomba Ezekiel kesho naenda Mombasa kutafuta nyota yangu kwa Ezekiel. Ile Ezekiel nyota yangu, omba direct uniunganishe na huyu mtoto wa Sonko.
Kuku wewe.
Ili mimi pia nikuwe tu na kazi moja. Kazi yangu inaanzia saa 3 ya usiku mpaka saa 3 na 45. 45 minutes. Nimemaliza kibarua yangu, mimi niko kwa payroll na nakula na nalipiwa nyumba. Hiyo ndio kazi yangu. Kwa hivyo mimi naomba
Jamani, acheni kutupigia video call usiku. Wengine tunalala vifaranga store. Nini bwana wewe? Umekoma video call, video call. Wengine tunalala na vifaranga jamani. As we sleep like and there's like chicken, small chicken is there. Hebu acheni bwana. Ah.
Huwezi lala kitanda ya baba yako. Huwezi hata ukalala na mwanamke aliyelala na baba yako.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Guy, anyway.
Ni laana hiyo. Mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri. Anaambia watu Yesu anaokoa. Anasema nimewaletea habari njema. Mimi namwangalia nasema hawa waongo. Kwa tumekaa hivi vile huyu fala amekaa.
My God.
Wewe ni enjoy tu. Fala wewe tu. Wewe ndio fala hata ujue airport ni wapi. Kwa tunakaa tunasema hebu tu enjoy huyu fala.
Kama Ruto ni mbaya, afadhali amalize kuliko kuleta Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu Kalonzo Musyoka amekuwa Amekuwa kwenye uongozi zaidi ya miaka 28.
Kabisa.
Ni nini Kalonzo anataka kufanya? Ni nini?
Ruto ga.
Kalonzo ndio vice president yenye kwao haina stima, haina maji na haina lami. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. So hatuwezi ruhusu ati unaniambia sasa tuondoe Mheshimiwa Rais William Ruto kisha tubadilishane nayo na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hiyo haiwezekani ndugu zetu. Haiwezekani ndugu zetu. Kama itakuwa mheshimiwa anatembea kwenye ballot box, my friend, naambia Mheshimiwa Ruto endelea na kazi.
Kamano kare Mera wuo.
Endelea na kazi. Kama itakuwa mtu tofauti yenye sio Mheshimiwa George Natembeya ama Fred Matiang'i, my friend Ruto, endelea na kazi yako.
Matiang'i uso mana gazeti loka bwana.
Tafadhali Omos, tafadhali Omos. Omos, Omos tafadhali.
Matiang'i onge pesa bwana. Samosa.
Tafadhali Mheshimiwa Omos.
Mos.
Sijui utaongoza watu wa Karen na kelele ama utaongoza na sera.
Koro iwuona na kelele.
Sawa.
Matiang'i ber pesa bar ma iwalo in bwana. Matiang'i ngani wiye rach.
Love is a beautiful thing. Usipokutana tu na fala. Mapenzi ni matamu sana. Usipokutana na mtu aliyechanganyikiwa na kwenye katika maisha. Basi. Ile ukutana na fala, falalization, fala, follow, follow, follow. Mapenzi utayachukia. So love is a beautiful thing when you don't kutana lingi with falalization. Basi. Umenisikia wewe mwizi?
Tuchague watu kwa sababu wako na hela ya kutuonga. Tunachagua watu ambao wako na integrity ya kuongoza taifa la Kenya. So kama tunachagua watu kwa sababu ameiba county, ameiba constituency ndiye akuje kutuonga nayo, hiyo haiwezi fanyika. Mimi nasema kama kuna mtu amekaa kwa kona fulani anadhani tuondoe Ruto tulete Kalonzo Musyoka, ende waambie huyu mtu tafadhali, samahani, hayupo, haukutupata.
Pat bwana umeko.
Kalonzo, kama unataka uongozi, afadhali utafute gavana wa Kitui. Kama unataka uongozi wa Kenya, afadhali utafute gavana wa Kitui.
Mzee, peleka
Mimi nataka kuambia Wakenya, kama tutakuwa kwenye debe na mheshimiwa Natembeya kama presidential candidate, naambia Ruto, niko radhi kukuchagua, tuumie sisi wote.
Kabisa, chak bang chon.
Niko radhi. Kwa sababu Kalonzo huyu wawa ni KANU. Kalonzo ameanza siasa kabla Ruto arudi bana, toa wacha kelele mingi.
Yang
Kalonzo ameanza siasa kabla William Ruto bado anasoma. Kalonzo, Mudavadi, hao ni watu Ruto alikuwa university, walikuwa kwa serikali. Leo Ruto ni president, bado wanataka atusaidie kuondoa Ruto, wao wakuwe president. My friend, hii haitawezekana.
Ambia Sonko nipatie pesa yangu. God have mercy upon us.
Think say they wise.